Shalom. Mungu akasema na Ibrahim alipokwisha kutengana na Lutu. Kuna mambo ambayo Mungu hawezi kusema na wewe mpaka kuna watu wameondoka kwenye maisha yako. Kuna kiwango cha maisha ambacho hauwezi kwenda mpaka kuna watu wameondoka kwenye maisha yako. Kuna watu kadri ambavyo utaendelea kuangania kwenye maisha yako ndivyo ambavyo utaendelea kuchelewesha muujiza wako. Lazima kuna watu ukubali waondoke kwenye maisha yako ili umruhusu Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo ni vigumu sana kutokea kwenye maisha yako ikiwa utang'ang'ania baadhi ya aina fulani ya watu. Lazima waruhusu waondoke ili uweze kupata mpenyo mpya. Uking'ang'ania sana watu wengine wanaweza kuwa kizuizi cha wao kuzuia wewe kuziona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Ukweli ni kwamba hakuna mtu wa muhimu sana kwenye maisha yako isipokuwa tu ni yule ambaye Mungu ameruhusu aje kwenye maisha yako. Na wala hakuna mtu wa thamani sana hapa duniani zaidi yako wewe mwenyewe. Hakuna mtu ambaye ni maalum sana kwenye maisha yako zaidi yako wewe mwenyewe. Hakuna cha thamani sana hapa duniani zaidi ya maono ulionayo wewe. Amua kutembea katika maono yako, usishirikiane na kila mtu unayemwona mbele yako. Jitahidi sana kuwa na kiasi cha kukaribisha watu kwenye maisha yako, kwa kuwa kuna watu wengine wakija kwenye maisha yako ndivyo Mungu anaondoa kwenye maisha yako, na kuna watu ambao wakija kwenye maisha yako ndio Mungu amekuja. Chagua ni nani wa kukaribia na kuwa karibu na wewe, ni nani ambaye unaweza kutembea naye kwenye maisha yako. Mungu akasema na Ibrahim baada ya kutengana na Lutu, akamwambia, inua macho utazame nchi hii yote ulionayo itakupa wewe, tangu mto ule mpaka jangwa lile lote itakupa wewe. Baada ya Lutu kuondoka, Lutu alikuwa na Ibrahim, Mungu akusema na Ibrahim. Lutu alipoondoka, Mungu akasema na Ibrahim. Ni maombi yangu kwa Bwana Mungu amuondoe Lutu kwenye maisha yako ili upate kusikia sauti yake, uweze kuona yale mema ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Mwalimu Ezekiel Malando. Shalom, uwe na amani ya Kristo. Amen.